Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko katika kuelezea sababu za kutayama na tumeelezea katika sababu ni kuyahitajia yale maji kwa ajili ima yako wewe mwenyewe au kwa ajili ya watu waliokuwa pamoja na wewe katika msafara wako. Lakini tukasema kuna viumbe saba, viumbe sita hufai kuwaacha kutumia maji ukawapa wao. Kwanza tumezungumza ni tariku swala, ambaye hataki kuswali ima juhudan, kwa kupinga ile swala kwamba swala si lazima, au kasalan, au kwa uvivu. Huyo haifai kumsaidia maji, hufai kumfanyia jambo zuri mtu kama huyo, ila kumwongoza na kumrudisha katika njia ya sawa kwa kumhimiza kuswali. Mtu wa pili tukasema ni azani almuhsan, mzinifu ambaye kwamba ashawahi kuoa na ashawahi kufanya tendo la ndoa. Na hapa kuna masala nataka niyazungumze yaeleweke. Yoyote ambaye ameoa, yoyote ambaye ameolewa kwa kufunga nikaha peke yake, asikutane na mwenzake kwa tendo la ndoa. Na nikizungumza tendo la ndoa na kusudia kuingiliana, ama kuwa wamefanya romance haihesabiwi hili ni tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni kukutana tupu mbili kwa kuingia. Atakapokuwa mume ameingiza tupu yake kwa mkewe, huyu mwambiwa ni muhsan, ashahifadhika na ndoa. Na yule mke atakapokuingiliwa na mumewe ashakuwa ni muhsan, ashahifadhika kwa ndoa. Ama la ni kufunga nikaha tu kisha akaacha, au afungiwe nikaha kisha aachwe, huyu bado hajaitwa ni muhsan. Kadhalika uzinzi, mume amezini mara 100 lakini hajaoa. Mume amezini, Mungu atuhifadhi na zinaa, mara 100. Kuna kiasi kidogo hicho, lakini hajawahi kuoa, bado huyu haitwi ni zani muhsan. Mwanamke amezaa mimba 100 za haramu, kuna zaidi hapo? Maanake haiwezekani mwanamke azae kwa haramu aseme hajaingiliwa. Hakuna tena yale ya Nana Maryam na Jibrili. Yaani mwanamke akija akasema mimi mimba nimepewa na Jibrili, utamwambia umezini. Hakuna mimba ya Jibrili tena. Sasa mwanamke amezaa haramu mimba 100 lakini hajaolewa, huyu bado aitwa si zani muhsan, yani hajahifadhika na ndoa. Kadhalika hapa napenda niwafahamishe watu waelewe tena masala haya. Katika sharia kuna msichana, wanawake ni aina mbili, msichana na mke mkuu. Mimi nazungumzia sharia, sizungumzii mila. Kisharia msichana ni mwanamke yoyote ambaye kwamba hajaingiliwa. Hatuangalii kuingiliwa ni kwa halali au kwa haramu. Mfano, mwanamke ameshikwa akafanyiwa, akaharibiwa, sisi huita kuharibiwa, kizungu huita rape, taharish, ameshikwa kinguvu akaingiliwa. Kisharia hana Makosa, hana madhambi madamu hakuridhia. Manake saa ingine inaweza kuwa mwanamke ameshikwa kinguvu na mwanamume akamuingilia, lakini alipomuingilia pengine yule mwanamke akasikia raha, akamwambia basi endelea, maliza. Akamwambia la kushikwa ni makosa, la kumwendeleza, la kushikwa huna makosa, lakini kule kumwendeleza sasa madhambi. Au awe hupigana nduru. Kwa hiyo wewe umeshikwa, badala ya kuulia wewe upiga nduru, wewe ukushikwa wewe. Sasa sisi tutasema huyu mwanamke ameshikwa kinguvu, akarepiwa, akaharibiwa. Tutamwambia wewe, kule kushikwa kinguvu ukaingiliwa, huna dhambi, lakini si msichana tena. Mwanamke yoyote aloingiliwa, hatuangalii sisi kule kuingiliwa ni kwa halali au ni kwa haramu, ni kwa bahati nzuri au ni kwa bahati mbaya. Maanake wanawake wana lugha kwambia kwa bahati mbaya akapata mimba. Wewe umekwenda kufanya tendo la zinaa, ulikuwa unataka upate nini? Upate lipstick? Mimba ndio litarajia. Mimba haingii bahati mbaya. Jamani, mate huwezi kuyatupa bahati mbaya, itakuwa manii. Wewe mate mpaka kusudie uyatupe tu, hakuna unasema ametupa mate bahati mbaya. Kwa hiyo mwanamke akiingiliwa, haangalii sisi kule kuingilia ni kwa ndoa au bila ndoa, huyu si msichana tena. Na mwanamke yoyote hajaingiliwa, huyu anaitwa ni msichana. Ehe, suala litakuja hapa, shekhe, naam, nimeoa mwanamke, ni mimi maelezo ninayoelezwa kwamba mwanamke ukimuoa akiwa ni msichana, wewe wajua umeoa msichana, utakwenda utakuta yule mwanamke atatoka damu, atasikia uchungu, ata. Sasa huyo niliomuoa mimi hakusikia uchungu, hakutoka damu, na mimi nimetoa mahari ya mwanamke aina gani? Msichana. Je, nafaa kumwambia nirudishie mahari yangu kwa sababu mmemkuta si msichana? Suali litakalokuja, nisizeni kwa makini wanaume, ni hili: ni vipi mimi naweza kuthibitisha kwa huyu si msichana? Kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kwamba huyu ameingiliwa, unao shahidi? Asijamkuta na damu. Si alama kupata damu ni alama kuwa huyu ni msichana, si alama hukupata damu kwa huyu si msichana, kwa sababu hakuna katika taarifa ya usichana kutoka damu, kwa sababu kisheria hawa wanawake wako aina tofauti tofauti, kama sisi wanaume. Sisi wanaume hatuna ala sampuli moja. Kuna huyu ana ala fupi, kuna huyu ana ala ndefu, na wanawake ni hivyo hivyo. Kuna huyu ardhi yake ni maji futi 10, kuna wengine maji futi ngapi? 40. Sasa wewe wa futi 10 unakwenda kuzengea mashini yako ya futi 10, unataka kwenda kufungua sehemu ni futi 40, utayapata maji? Sasa baadaye hakuna maji, lakini kumbe ni mashini yako haijafika kwenye kina cha maji. Sasa ni lazima lao umekuja kwangu na mimi ni kadhi, nitakwambia nipe mashahidi kuwa huyu mwanamke amezini. Unaambia oh, mimi sijampata mwanamwali. Eh, hukumpata vipi? Hajatoka damu. Alokwambia kwamba mwanamwali lazima atoke damu ni nani? Ni baba. Babako si sharia. Ni mama. Mamako si sharia. Nipe andiko la kuwa msichana lazima atoke damu. Taarifa ya msichana kisharia ni mwanamke ambaye hajaingiliwa, na madamu mwanamke sisi twajua hajaingiliwa, yeye hajasema mimi nimeingiliwa, huyo mwanamke sisi tutamuita ni mwanamke gani? Msichana, mwanamwali. Njia ya pili ni yeye mwenyewe mwanamke akubali, akwambie kweli, mume wangu mimi bwana nilitembea nikaharibiwa. Sasa amekubali, ile inaitwa i'tirafu, haitaki tena mashahidi, sababu mtu akikubali ina nguvu zaidi kuliko mashahidi. Mtu akisema mimi nimeiba, watu wa mashahidi, hujaiba, mwenyewe Ni mashahidi wanne. Kwa hiyo haiwezekani kuthibitisha huyu si msichana ila kwa njia hizi mbili. Kuna mashahidi ya kuwa hawa walimuona akizini au mwenyewe mwanamke akubali, lakini kwa kuwa hakutoka damu si ushahidi, hakupiga mayowe, hakulia si ushahidi, hauzingatiwi kisheria. Kwa hiyo lazima tuelewe hapa, tuwe makini. Pili, kuna wanawake asli yao wakizaliwa hawana ule usichana. Kwanza niwaambie kitu kimoja, usichana ni nini? Ghishawa ni mfiniko, mfano wa ile tandu la ankabuti. Walitaja ile tandu, lile tandu la ankabuti lile, ha?
Spider web. Spider web.
Spider web, hii kizungu cha Hashim, sijui ndio au sio? Lile tandu lile ndio sasa,
Web inaitwa web.
lile tandu lile basi ni huwa kwenye ile tupu ya kike. Sasa lile laweza kuondoka kwa mwanamke kuteguka tu, mwanamke akiteguka tu aweza kwa, au siku na siku za siku mwanamke aweza kupata hedhi isiyo ya kawaida yake, pap, ikachoma ile tandu. Unajua ile hedhi ikitoka ni saa ingine kama wewe, saa ingine waweza kutapika matapiko ya kikawaida, saa ingine waweza kutapika matapiko ukayasikia moto yanakuchoma kwa ile gesi iliyomo. Sasa na mwanamke saa ingine hedhi yaja na nguvu, na ndio ukaona wanawake hawatakiwi mambo ya kuruka high jump. Wanawake wakibalighi wasipeleke mabaskili, wanawake wakibalighi wasiruke ruke, wasijui cheze mipira. Wanawake wa siku hizi ni hao. Mwenyezi Mungu aliwaondoshea kwenye tawafu kwenda mbio, leo wamekuwa kupelekwa mbio ziwandani. Mwenyezi Mungu aliwaondoshea kwenye kusai kwenda mbio, leo wamekuwa kuchezeshwa mipira. Yaani almuhimu sisi leo wasichana wengi wakosa usichana kwa kupitia haya matezo matezo. Vijana walikiteza zamani nyuro, kuruka kamba, lakini wakibalighi khalas, kwa kuheshimu ule usichana na kujua ule usichana ni jambo dogo. Pia waweza ule usichana ukapotea, saa ingine wasichana kujisafisha safisha, ndio ikawa msichana akijisafisha asijiingize vidole, kwa sababu ule usichana kuna aina tatu. Kuna usichana uko kwenye level yake ya kawaida, kuna na usichana mwingine uko mbele mbele, uko karibu, kuna na usichana mwingine uko ndani huko, uko deep. Huyu ndio wale atakao mashini ya futi 40. Kuna na wengine mashini ya futi 3 tu tayari maji yashayapata, ardhi yake iko nyepesi. Na Mungu ametuumba sisi, kila mmoja ajua mashini yake ni futi ngapi, futi ngapi, inchi ngapi, inchi ngapi, kila mmoja. Sasa wewe, hawa wasichana wengine Mungu amewajalia usichana wao uko mbele mbele, kidogo tu akijigusa tayari. Wengine na nikupe tena mfano ule ule wa kabuti. Hawa kabuti hawako aina moja. Kuna matatu mengine nzi akipita hurarua, kuna wengine hata njiwa akipita atashikwa, iko strong, yataka nguvu kuweza kuirarua ile ankabuti, ile tandu la ankabuti. Sasa ndio usichana mwingine mororo welele laini, wengine usichana wao una nguvu, shati kupambana na si ardhi nyingine mpaka ile mashini drill iliwe na nguvu, kuna kuvuta majiwe, ingine ni michanga tu, ukifukua siku moja unaweza kufukua chapu kisima tayari cha boa, lakini nyingine ukasikia bana mashini mpaka kukabadilishwa tena jembe, yaitwa jembe lingine kavundika. Ardhi batha, ardhi ya jiwe manga, jiwe la manga lile kama ardhi ya Maka. Sasa sharti iwe mashini wako wasichana namna hiyo. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, shikli ni moja, lakini tunatofautiana. Kuna wenye mato marefu, kuna wenye mato mapana, kuna mato ya sunflower, kuna eye shape, mato ya mayai, kuna mato ya kichina ya raundi. Naona wote lakini wana mato.
Tukiangalia na macho hapa tutaona kila mmoja macho yake yamekaa tofauti na mwingine. Huyu mwingine macho madogo, wewe utaona ameyafinya, kumbe ndio yalivyo. Mwingine ukimwambia fanya hivi macho hawezi kuyafungua. Kuna wenye macho yako ndani, kuna wengine macho yao mashallah, tafikiri spotlight ya kote kwa nje. Basi na hali ni namna hii, hata sehemu zetu za siri zatofautiana na wanawake watafautiana, wote wafanana kwa mambo wasichana, lakini ana usichana wa aina gani? Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ajua. Huyu hawafanani wanawake katika usichana, kama hatufanani sisi wanaume katika uvulana. Kila mmoja na uvulana wake. Waweza wakazaliwa vijana wawili pacha, tumbo moja, wote wa uvulana, lakini huyu dhakari yake yatofautiana na dhakari ya huyu. Kadhalika na wanawake pia. Sema ndugu yake mashallah, akiingiliwa tu ameshaleta majibu, yule mwingine bado labda amecheza nje. Hajacheza kokote miskini, hajacheza nje wala ndani, lakini Mungu amejalia huyu ana usichana, huyu hakuumbwa aslan na usichana, au huyu usichana wake uko karibu, huyu usichana wake uko mbali. Na mimi nimeshawahi kukitoa hiki kisa, laita nikirudishe tena. Kuna bwana mmoja alioa mwanamke. Sikiza kwa makini, hiki si kisa nimekisoma, hiki kisa nimekisikia mwenyewe nikihadithiwa. Mimi ni kijana na twasoma hapo tukielezewa masala kama haya akatutofautisha, akatuhadithia kisa ambao amekishuhudia kwa macho. Bwana mmoja alioa mwanamke, alimuoa huyu mwanamke baada ya kuwa huyu mwanamke alikuwa ameolewa na mume wamekaa miaka mingapi? 5, hawapati mimba. Mume na mke wakakaa, bwana, pengine mimi si mzazi wako na pengine wewe si mzazi wangu, afadhali mimi nikaoe mwingine na wewe uolewe na mwingine, pengine wewe utapata kijana na mimi nitapata kijana. Wakakubaliana vizuri, na haya makubaliano mazuri, sio wewe mume ruka ruka zengea vijana huku zengea, na mke naye mwache akatafute, wewe ndio ukaoa ukabadilisha huyu huyu huyu, pengine na yeye akienda kuolewa na mwingine atapata mtoto. Walipoachana, yule mke akaja akaolewa na mume. Baada ya mke ameshaolewa, amekaa na mume miaka mingapi? 5. Yule mume alipomuingilia huyu mke alioachwa, akamkuta bikra. Yule mume akamshangaza sana, yeye ajua mimi nimeoa mke mkuu, yaani nimeoa mwanamke ashaolewa. Kisomali iko nani? Au hakuna mke mkuu? Ha? Bikra. Bikra ni ambaye hajaolewa, ameolewa akaachwa. Waitwa nani Kisomali? Ha? Kroko. Haya, kroko akapata kroko. Kroko ameolewa miaka 5. Sasa akampata bikra, likamshangaza, vipi wewe si umeolewa? Mume alikuwa halali na wewe, anakilala na mimi kila siku. Ya, unajua maana kulala na mke? Kulala na mke sio kama kulala msikitini na wenzani wako, yaani astarehe na yeye. Akamwambia starehe na mimi, mbona wewe ni msichana? Amwambia tofauti. Mume alionioa alikuwa amekuja hapa kufungua kisima, lakini hapa kisima changu mimi ni futi 40, yeye mashini yake ya futi 10, hafiki kwenye maji. Lakini Mungu ameniletea wewe mashini sawa sawa na ardhi. Sijui umenifahamu hapa? Twajibu kuwafunga funga mambo ukiwa huelewi. Mume atakuwa amenioa, ametoka sehemu yeye huko umefungua kisima lakini futi 10, umekuja huku futi ni 40. Sasa ile mashini ufungua lakini haifikii kwenye maji. Mungu akakuleta wewe miaka 5 yeye ufungua hapati maji. Mungu amekuleta wewe siku ya kwanza tu mashini ndio futi 40 imepambana na kisima cha futi 40 umepata maji. Hichi ni kisa nimekisikia. Sasa wako namna hii, na ndipo pale ukaona sisi tumeambiwa uzuri anza mwenyewe msichana. Kwa sababu gani? Waweza kwenda kupata mke ameolewa akaachwa, alotoka huko ana mashini futi 40, wewe futi 10, kila siku kulala nayo. Mke huyo hana habari yoyote, ana habari na wewe sasa, mahala ufuku wako hufiki popote wewe.
Wakati wakitoka wakitembea huenda marathon, wewe huwezi kwenda kokote, huenda mpaka kwa magogo, sijui umenielewa. Sasa wamtesa kijana cha watu, hawezi kutembea na wewe, amezoea walking race, akitembea tembea haraka haraka, wewe ni tate tate, ukiinua guu mpaka usali istikhara ndio kila pili, ukiinua guu ndio ukaambiwa uzuri kuwa msichana, kwa sababu utaweza kumpeleka mwendo utakao wewe. Lakini saa ingine kuna dhurufi hubidi uoe, usioe msichana, pengine wewe mwenyewe mtu mzima, sasa mtu mzima kama wewe mtawezana, ndio msichana kupeleke mbio, wewe miaka huwezi kila siku hapana, stress sijui nini nini ya watu haelewi stress zako wewe, yeye hataki stress, anataka starehe. Kwa hiyo lazima tufahamu haya masala ya kuwasoma wanawake. Kesi utazisikia sasa, nimemwoa mwanamke si bikra. Umemjuaje si bikra? Ah, hakutoka damu. Alokuambia damu ndio bikira. Kwanza kuna na hawa wanawake wanaokeketwa, wanaotahiriwa, wengine hutukua, yaani hufukua handaki haswa licha bikira, hata yale manofu manofu akayavuta. Ah, sasa kwa upate bikira wewe usipate nyama mwanzo. Naona kubwa maana na mifupa tu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.